Uko fiti?
Tuko fiti, tuko fiti.
Niko fiti, niko fiti.
Kabisa.
Eh,
Eh?
Eh, tuko fiti kabisa, uko fiti.
Mi niko poa.
Kabisa.
Lakini kuna venye mamanzi wenyu wanibamba.
Mama zetu ndio wamefanya nini?
Mamanzi huyu jamaa.
Wamefanya nini?
Huyu.
mimi sina dem.
Si ndio? Ama demo wako.
Sina dem.
Ati una date.
Sina dem bana, acha hizo.
Uliingia kwa mbogi yetu.
Eh, niliachwa.
Nafaa hivyo.
Bana jo.
Uliachwa?
Nafaa hivyo.
Manze nilifanywa mbaya. Nasikia mpoa aliniambia aje.
Eh.
Alikuwa anatafuta mtu
Handsome.
acha no handsome, story si ni yangu.
Story ni yako ama ni yake?
Sawa, endelea basi.
Eh, alikuwa anatafuta mtu mwenye ako na do. So like mimi sikukuwa hivyo sana, yani hatuwezi aliniambia tu hatuwezi saidiana.
Sasa tunatafuta mtu ako na pesa.
Bana, mademu wanataka do, bila do hauwezi kuwa na dem bana.
Azina nataka mtu ako na pesa azina
Alipata mtu mwenye ako na pesa.
mtu ako na pesa.
Mm.
Ko sawa.
Mkiwa kwa ndoa.
Hmm?
Mkiwa kwa ndoa ama akikuacha.
Kwa ndoa aje, kwani tulikuwa tumeoana?
Mkiwa kwa date, vile mlikuwa mna date. Nini mnapeleka mambo haraka?
Oh, tukiwa tuna date sasa ndiye aliniambia hivyo.
Wow.
Eh.
So mamanzi wenyu wakaona tu hakuna option, kuna place wanatoa pesa, wakaona waanze kutumia vibrator.
Mm.
Eh.
Dada, vibrator mbali.
Na manzi kwa Roysambu. Aligenya bana, alipigwa shock na vibrator.
Vibrator.
Manze.
Hey.
Kwani Roysambu hakuna wanaume?
Wapi?
Roysambu kwani hakuna wanaume?
Wako wengi.
Unasema hakuna wanaume.
Alafu
Eh, si hapo tu Mirema.
Chukua tu ile ya Mungu, ile imetengenezwa tu vizuri.
ama
Kamua atumie made in China.
watu huko performance iko chini ama.
Go down.
Tutume Davis tunataka ona.
Ah ah.
Eh.
Siko.
Ndio wakilishe hiyo area bana.
Manze.
Sasa nitoke huko mpaka huko.
Bana, watu watakufa na vibrator na huko.
Hakuna.
Sasa hata shida si ati. Shida ni sasa wazae wake manze venye walifeel. After
As in, hadi familia ina feel tu.
Boy huyo dem anafaa atafutwe.
saa kuwa na boy akatumia vibrator.
Hapana. Ai. Si wanaume ni wengi.
Eh, si wewe unasikia shida ni pesa. Si unasikia shida ni pesa.
Sasa sikaa shida ni pesa hiyo.
Si mtafute do.
Sasa si alikuwa mbaya, si atafuta tu mwanaume.
Sasa
Sasa na humanist wera, ona sasa vile imefanya.
kuna yenye inaweza perform 100%.
Hiyo kitu inakuwaga tu ndani.
Jamaa yangu.
Sasa sana unafaa kuwa na information rada.
Vibrator?
Eh,
Sijui.
Nakosa tu kujua jamaa.
Sijui mimi. Situmiangi.
Je bana dem anatumia.
ingia bana utafute bana.
Eh? Je bana.
Sijui. Manzi yako hutumia?
Eh.
Ya kupiga kompe.
Mimi hadi sina manze.
Labda ndio maana uliachwa basi.
Ai, mimi na niliachwa bila sitadanganya.
Sasa kwa eulogy itaandikwa kadem alikuwa anaitwa Shiro. Wanjiru died of shock of a vibrator ama itaandikwaje?
Mwenye ataandika pia atakuwa na kazi. Mwenye ataandika hiyo kitu atakuwa na kazi.
Tuseme tu alipigwa shock ya hivyo ndio tu itakuwa rahisi.
Sema tu alipigwa shock.
Eh,
Electric shock. Hiyo sasa inachoma.
Sasa kuna kusema na kuna wenye waliona akapata vibrator sasa.
Si unajua, si unyamaze.
watu kwanza walijua aje.
Hakuna. Hakuna. Mi niliona mimi vibrator. Niseme alipigwa shock. Hapana.
Sasa ni shock ya vibrator basi. Unataka vibrator iko hapo.
Si ndio? Si waseme tu kweli.
Unajua hiyo ikionekana hapo wanaume mtashukishiwa bana.
Ni sawa. Ni sawa.
Lakini makosa si yetu weda.
Shida si yetu, shida si yetu.
Makosa si yetu.
Shida si yetu. Si tuko.
Makosa si yetu by the way.
Si tuko. Sisi hatutakwi sasa. Hatuna otherwise.
Pia alienda sana.
Na mbona sasa hizo vitu kwanza zinajengangwa sasa?
Acha.
Mwenye alianza kufikiria kujenga hizo vitu pia yeye.
Alikuwa mbaya. Alikuwa mbaya.
Mtu alifikiria aje hivyo?
Na nika ni demu.
Na ilikuwa
Nika ni demu. Wala unaweza pata ni demu alifikiria tu.
hiyo kampuni yake anasikia fiti.
Bado kuna kuwaga na hizi za wanaume bado. Unaweza nunua.
Niko na kashimo.
Mimi sijui hiyo nauma.
Wewe acha kuniuliza kwani mimi najua.
Si wewe ndio umesema.
Sasa ndio usema tu sahi.
Usijali kuna kwa tuna hizo. Fulani ukisikia yenyewe umelemewa sana.
Ama
Inakaaje?
Wewe acha kuniuingie mnetu utafute.
alinunua juu. Ama alinunua juu ichoki hiyo kitu.
Juu haichoki.
Hiyo kitu na sicho rangi. Hii inakuwaga mashine.
Acheni kujifanya kusikia nini?
Hii inakuwaga mashine.
Kusikia nini? Hakuna kusikia. Hakuna kusikia.
Si kitu iko.
Zi.
Zi aje.
Huyu jamaa ashaitumia huyu.
Wewe mimi sijaitumia. Sasa natoa wapi pesa kununua hizo vitu?
Mtu anasikia poa.
Mimi sijaitumia.
Lakini pia hiyo pesa ya watu unanunua hiyo kitu ya nini bana?
Ni kujifurahisha, raha jipe mwenyewe. Lakini yeye akaamua atumie mashine. Unaona?
Sasa kama wewe ni mnyonge unataka nifanye nini?
Mashine. Mashine.
Nye mashini na mimi.
Yenyewe ni mashine tu. Kama ni mnyonge wewe tumia tu mashine.
Cheki, mimi siwezani, wewe tumia tu mashini.
Hakuna option, wewe tumia tu mashine.
Sasa si mashine sasa unaona sasa imekuwa bana.
Mimi nimeshindwa, lakini mimi nimeshindwa, wewe tumia tu mashine basi.
Up your game, train mzee. Before game piga warm up yako safi.
Na alafu ananipikia Indomie.
Sam.
Wewe acha.
Tena alafu ananipikia Indomie.
Wewe ndio hujui vitu zenye unafaa kule.
Unajua ile kitu inaweza enda hadi 4 hours. Wewe jamaa huwezi enda hapo 4 hours bana.
Hours ama days.
Ai, unaenda.
Buda hadi days.
Wewe
Unataka kuniambia unaweza enda hapo hadi 5 hours.
haitaki pressure, warm up ni 1 hour.
Kiuona kuliona hapo. Sikia jamaa.
Hey.
Si ndio sina warm 1 hour.
Already kuoma kushachoka.
Bas, ushachoka tu hiyo oma.
Kwani unielewi?
Na mama nini? Jamaa pale.
Una warm 1 hour hizo.
Mwanze ku
Tuanze ku.
sijui wasichana wanataka tu aje, lakini imekuwa ngumu.
Bana, watu avoid tu hizo vitu.
Avoid, tafuta mtu. Tafuta mtu. Sikia hivyo.
Na pia msingizie za do sana bana. Si hatuna kichele tunaumizwa.
Pia si tunatafuta bana.
Simang'ang'ana nyinyi wote wawili basi.
Aje sasa.
Pia aende kazi, si ati uwe na pesa. Dem pia aende kazi.
Kweli.
Sasa ukisema hivyo nakaa ni mwanafunzi na yeye ni mwanafunzi.
Siku na side hustle. Kutashinda shule the whole day.
Sasa hiyo side hustle ndio inatoka wapi?
Ja huyu jamaa ako na side hustle.
Wewe tunakuelewa.
Huyu ako na side hustle huyu.
Hiyo side hustle ndio inatoka wapi?
Hiyo side hustle. Budo una grind, utabidi utafute.
Wapi? Utoke shule uende kufanya mjengo.
Hadi mjengo, usiende kwa hoteli.
Hoteli gani? Hoteli zote zimejaa.
Enda ubook hoteli. Hakuna pahali utakosa kubook.
Sasa hoteli ya nani utaenda kufanya kazi?
Basi ukiwa watchman basi nini.
Watchman. Alafu wafanye usiku ama wafanye mchana?
Hakuna venye inaweza kuwa unatafutia manzi pesa. Cha tu kila mtu akae kivyake.
Bedhi hadi hujamuoa.
We tafuta do, we tafuta do yako.
Si ni mzazi anafaa kushughulikia tu hiyo stuff hiyo dem.
Achana na msichana, we tafuta do yako tu we mwenyewe.
Afu usijipea stress ya dem. Anataka pesa, mwambie aende.
Wewe jua di.
We ni babake.
Mimi ni babake.
Wewe jua di. Sikia.
Eh.
Wewe jua di. Niliambiwa ati alienda kuishi kwa huyo mwanake, so like nilipata na yeye akienda kununua sapa. Akaenda kulala huko bana.
Jamaa
Unajua
Aligongewa. Ya pili sasa.
aligongewa na si mlango.
bana, unajua kitu iliniuma bana ni anaenda kulala huko bana.
Kwani dem akienda kulala nini ndio una expect?
Sipo.
Unaenda kwa dem akienda kulala kwa mwanaume.
Si ndio? Si utagongewa, si ndio?
Sasa gongwa, si ndio?
Huwezi kuuma.
Sasa ni uma vibaya sana. Lakini si ni choice yake.
Sasa zote zako zimekuuma.
Ah, hizi zote si uma. Sijakataa.
Azi unaumwa aje?
Lakini unachoka kwa reason za upuzi.
Nini? Mimi nakuanga tu hivyo.
Unaumwa aje?
Unaona sasa nikiteseka, sasa siteseki, si ndio?
Unaumwa aje kwani?
Niko peke yangu.
Basi inafaa hivyo, inafaa tu unakaa peke yako.
Unakaa tu peke yako. Alafu pesa inaingia tu vizuri.
Pesa kula solo.
Unaona hiyo kukaa peke yako ndio ina lead kwa kitu ya vibrator sasa.
Achana na mambo ya wasichana.
Unacheki?
Ni erio.
Na ndio inafanya mtu anapigwa shock.
Erio. Ni sawa.
Hapana.
Erio.
Sio nakwambia.
Kwani lazima hiyo kitu ni lazima?
Si lazima lakini.
Avoid, avoid.
Si ukitafuta pesa unaweza enda pale Koinange na ubai.
Sema Gedho kuna nini?
Hata gedho iko, yaani ushajua.
Hebu tushaenda hivi.
Wow.
Rada kuna
Gedho si kuna kitu airport.
Eh.
Unaenda tu hapo unapoa kama unataka hiyo kitu.
Wala ina mbona sijaicheki?
Shaienda.
Hajienda.
Ulijuaje?
Ai.
Au jamani mnyama, mwanajua airport bana.
Hapana.
After umeacha uliona uende ujitibu huko.
Zi, tulia. Hapa hizi vitu si unasikia tu kwa watu. Alafu nilipitia place.
Mm. Ulipitia?
Nikienda shughuli zangu, nikienda sikupitia nikienda ndani.
Ulipita ukienda wapi? Ukienda wapi?
Nikienda shughuli zangu.
Wapi? Mbona upitie tu hapo?
Eh?
Mbona upitie tu hapo?
Si nilienda kukucheki. Niko na best yangu mwenye
Kunicheki.
Kucheki. Alienda kucheki.
Eh?
yaani kucheki vile kuna kanga.
Hiyo area.
Eh.
Eh.
Sawa, memedi tu hapo nje ama ni pahali ndani?
Ameshudu wako on. Watu wana kazi.
Stanuje pita hizo maeneo.
Eh, sawa aje.
Hiyo place inakuanga weird.
Nakwambia pale wanakuita tu.
Eh, sasa mimi nilipitanga hapo na mori wangu fulani hapo.
Walai.
Sikuenda.
Uongo.
Ilikuwa 31st.
Uongo.
Sisikize ah.
Au kwenda aje uongo.
Ile story ni yako ama ni yake?
Ilikuwa 31st. Sasa mwanake sasa aliniambia twende hivyo ghetto. Tumepita pita hizo maeneo unapata tu wamejipanga tu hapo kwa line. Tu kuna wewe ndio tu unachagua yenye unadai.
Walai.
Chagua.
Hauchagui mmoja, unachagua wenye unadai.
Ah, una.
Wenye.
Wachague mwenye unadai.
Eh.
Sasa hapo ulipita ukaona nani ako on.
Sawa, ulichagua mgani?
Sikuchagua. So si mimi nilikuwa napita. So unapata umeitwa.
Hakuna vile unapita hapo kwa wasichana ukose kuna ule mrembo.
Eh.
Sasa ukishaona
Kuna ule tu umepea, ule ako on.
kuna tu kadhaa wako on, lakini sasa shida si unajua.
Na kuna washoshi hivi, mama hivi.
Bwana.
Wala.
Mm.
Watu wanaumia.
Ni mbaya.
Watu wanaumia.
Wa.
So mnasema heri hiyo kuliko vibrator.
Heri hiyo kuliko vibrator.
Na mbona kunanga base ya wanaume?
Hadi nilikuwa niulize hivyo, nilikuwa niulize hivyo. Eh, sasa ungekuwa maganji mbaya.
Haya.
Wa, ungekuwa na do.
Jamaa angekuwa mdosi. Ningekuwa na Mercedes.
Si ndio unaenda unaekelea tu hapo unakaa hapo. Unatoa tu shati. Unakaa hapo wanapita tu wanakuangalia.
Nataka hii.
Eh, ungekuwa na do eh. Wa. Sifungue base.
Hayo wapi hiyo shughuli na sizipiga. Lakini ikilock sana, si ndio? Hakuna kichelo unaenda tu hapo.
Yako ule.
Lakini mtu unaweza choka, hiyo ndio sasa shida.
Kuchoka, kuchoka. Sila.
Unajua sasa mademu hao wachokangi sasa. Wewe unaweza piga hiyo shughuli mara moja.
Si una recruit maboi wengi.
Kwa hiyo kazi.
Eh, una recruit wengi. Akitoka anaenda next, mwingine anaingia.
Lakini wanaweza, maboy wanaweza. Wenyewe wana kazi.
Eh, kaa huyu jamaa.
Hapana, huwezi dinya mademu karibu watatu siku moja.
Kuna mwanaume anaweza.
Wewe labda.
Ah, si mimi. Lakini mimi najua kuna nyuji jituma. Ile excess. Excess ile sana.
Nicheki ule mzungu fulani uko ni Kilifi.
Ule
Alishikwa juu ya kutusi manzi yake, sijui kumassault ama ni kumarasi.
kutusi.
Kitu kaa hiyo, kumarasi ama kuassault demu yake. Alafu akapelekwa kwa polisi, akaanza kuwabongesha ufala, akiwatemea mate.
Yaani
Demu yake ni Mkenya?
Hey, demu yake ni Mkenya. Yeye ni wa Netherlands.
ndio maana nambeba hivyo ndogo.
Sasa alimtusi kwa nini?
Si unajua tu.
Shida hata si ati kutusi manzi yake ama kumharasi. Venye alikuwa anafanyia hao makarau.
Disrespect.
Anawatemea mate,
Mtemea mate.
Na sasa mbona makarao waingililia ngori yenye si yao?
nini inaitwa makamasi.
Yao watu wanapendana, wanakuwa wana solve tu issue zao.
Sasa si huyu manzi yako ungefanya hivyo basi.
Hapana, sasa sisi tunatusiana na yeye makarao. Nani aliita makarao kwanza?
Ni obvious ni hiyo demu.
Of course ni manzi.
Mm. So obvious, labda alikuwa anampiga ama alikataa kumpea.
Ai, hapana.
Eh.
Hapana.
Umanzi.
Lakini venye ako na hiyo nguvu ya kutemea karau mate na makarau tu ametulia tu.
Si
Sasa ingekuwa Mkenya sasa unatemea polisi mate.
Mkenya.
Hey. Hey.
Mkenya.
Ah,
Unajua huyu anaogopa juu ni mzungu labda.
Unakuwa ni mzungu. Huyo refugee.
unamwogopa nini? Akiwa huku ni yeye anafaa kukuogopa. Juu ako country yenye si yake.
Alafu sijua.
Huyu mzungu alishikwa.
Mm.
Ali nini?
Aliambiwa Ana nini, anaarestiwa alafu adipotiwe.
Lazima nipotiwe. Nakuja kufanya tabia country si yako.
Kudem na alijikutaje na mzungu.
Unajua tu wa Kenya.
Sana ile sherehe tulikuwa tumeenda kulikuwa na mzungu na Mkenya.
Actually madem. Kulikuwa na mzungu na Mkenya.
Manzi yake ni Mkenya.
Oh.
Lakini anamkula do. Hey. Mbaya.
Naambia wanaume ni pesa.
Wow.
Wanaume ni pesa.
Mtafute do stano mwache mchezo.
Bana tunacho juu ya do.
Tuna.
Si ndio tuna.
Wewe ni macho.
Hauna dem juu ya nini? Si hauna do.
Eh? Ni venye staki. Ni venye staki.
Unataka?
Staki dem.
Hadi mimi natulie tu peke yangu.
Acha kujifanya.
Awala aje mimi nitulie.
So ukiachwa mara ka 17 utatafuta mwingine wa nini sasa?
Nani?
Wewe ukiachwa mara ka 17.
Sitaki dem sahi.
Si ndio hiyo?
Sisi najibamba tu.
Juu unaogopa kuachwa.
Hebu do na survive aje.
Si kuachwa hadi madem ni pesa sisi. Madem ni pesa.
Una survive.
Huyu jamaa ana spendingi tu kwa kila manzi lazima.
Chini.
Ah, huyu si ni mdosi huyu.
Mimi niliona mademu anaweza ku. Mfuko yako inataka. Labda si ule dem independent. Hao wanakuanga rare au hukuwa.
Hakuna dem independent. Wako?
Ah, hukuwa.
Wako wapi? Wako wapi? Kwao wote umekuwa nao.
Madem independent hukuwa.
Ah, lazima.
Hapana.
Kwao wote umekuwa nao.
Eh?
Independent ako wapi?
Hapo sikuwa na independent.
Hakuna.
Huyu jamaa shaikuwa dem alimlipia hadi trip.
Oh! Namcheki, namcheki. Nimekumbuka.
Kuna dem alimlipia hadi rudi. Huyu jamaa sijui siku alispoiliwa.
Hakuwa dem yangu.
Hakuwa manzi yako.
Hakuwa dem yangu.
Anaingizwa hadi supermarket.
Hakuwa dem yangu alikuwa.
Alikuwa manzi ya.
Alikuwa dem yako.
Alikuwa manzi ya nani?
Sasa alikuwa manze huyu jamaa.
Alikuwa manzi ya nani?
Sasa alikuwa manze huyu jamaa.
Kwani tunaongelea nani? Unajua manzi mimi namjua.
Kale kanono kafupi.
Si huyu jamaa alikuwa anakutengenezea.
Ule mnono.
Kale kanono kafupi.
Ah, si huyu. Kuna manzi aliharibu huyu jamaa hiyo siku ya trip.
Si ndio huyo?
Si ulikuwa unatengeneza manzi huyu jamaa.
Zi.
Hapana. Huyo mchiki.
Ah, kaa si huyo basi kuna mwingine basi.
Mwenye amenyoa.
Alikuwa amenyoa.
Ah, si huyo.
Lakini alikuwa ameshuka tukiwa na yeye.
Sasa huyo ndiye alilipia trip. Eh.
Sasa after nimemwacha,
Sasa mbona ulimwacha?
kaamua kuenda kwa huyu jamaa.
Hapana.
Mna share bana. Mnatoleana.
Kaamua ati akuwe best friend ya huyu.
Au manzi venye mli misbehaving naye kwa gari wallahi.
Walai.
Si ndio?
Nani?
Na si manzi ya huyu pia alikuwa.
Au si niulize nani? Si niulize nani?
Manzi ya huyu pia alikuwa.
Bas, unajua sio manzi yake. Ndiye alikuwa na mwaribu ama ndio alikuwa na mwaribu?
Wa macho nne. Walai. Ule mwenye akiongea unaona macho ni huku.
Huyu manzi ako na dumba.
Okay, lakini wewe manzi yako alikuwa poa, alikuwa na matako.
Sikia huyu jamaa, sikia huyu jamaa.
Okay.
Ni nini?
Na ndio maana naongelea independent bana.
Pale independent niko poa. Pale umii. Pale ukitaka kutuma pesa ni utaamua. Si yeye atakwambia.
Sasa wewe mbona uliachwa na hiyo independent sasa?
Nani? Nani mimi?
Si ulikuwa unaniambia huyu manzi ni independent, huyu manzi. Alafu hiyo siku kukuende rudi.
Alikuwa independent.
Kweli uongo?
Nani?
Ukweli hakuwa
Hakukuenda.
Asikuwa niende.
Akaniambia amelipia.
Sikuwa niende.
aende.
Silipwa na mazee udem.
Si manzi, alikuwa ex wangu hiyo time.
Ex wake sasa.
Unasikia poa.
Na mpaka nilikuwa nataka kukulipia ukakataa.
Mimi nikakata. Unanilipia aje alafu unalipia Davis? Ah, wewe mlipie tu.
Ah ah.
Wewe acha akulipie, mimi usinilipie alafu ulipie pia wewe. Wewe lipiwa.
Mbona hutaki kulipiwa?
Ah, wawili. Si wawili.
Eh.
Yeye ni ex wangu ama wako?
Sasa si huyu jamaa alirithi kutoka kwako. Wewe mbona uliachwa? Mbona uliachwa?
Mimi nikaachwa.
Yeye ndiye aliachana.
Mbona ulimwacha?
Alikuwa anakaa poa.
Hiyo start kujibu hiyo swali.
Kwa kukaa hapo hapo nani tricky man.
Nini?
Mimi siko kukaa hapo hapo ni noma kiasi.
Acha tusingilie vitu wenyewe.
Ah ah. Mademu
Lakini
Ah ah, wewe tujibu hiyo
wote kwani
alikuwa fit.
swali, tujibu hiyo swali, tujibu hiyo swali.
gani?
Ni wale manzi wenyewe.
Sasa kama hakukuwa anakaa poa mbona ulienda naye?
Susikie, ni wale manzi wenyewe anakutaka.
Alafu kakuona.
Anakutaka, anakupenda, mwenye anakupenda.
Aliona nini hapo? Aliona nini hapo?
Wewe uliona nini hapo?
Mimi sikuona. Mimi niangalia tu huku nyuma nikaona.
Ile nyuma iko sawa.
Ka confirm.
Unaweza consider.
Na mbele. Nilikuwa napata tu ma view once. Nilikuwa nasikia poa.
Unaogopa kutembea na yeye.
Kutembea na yeye ndio ilikuwa issue walai.
Mbona?
Mchana bado wangangori wewe.
Sindi huyu ni
Hayo hujui hizi.
Nifunzeni hizi vitu.
Hujai kuwa tu na dem mwingine yani kutembea tu na yeye inakuwa ngori, labda sasa usiku.
Basi unaona ukitembea na yeye utachoma.
Usiku tu kwa machoche hivi.
Kwani mchana anakaaje?
Unaona venye huyu mwenye ulikuwa naye anakaa. Hivyo tu.
Zi mwenye
Ah, yangu na uwezi kwa yangu na uwezi nini?
huyu alikuwa mrembo, shida ni mdomo nayo.
Ah, alikuwa on. Yangu alikuwa on.
Shida ilikuwa mdomo lakini.
Alikuwa mdogo sijakataa.
Mdomo ilikuwa inadu.
Si yenyewe unasema.
Ah, ilikuwa inadu mdomo.
Hebu ni explain bana.
Si alikuwa manzi yako.
Unajua mimi sijui ninaendelea.
Si alikuwa manzi yako, mdomo ilikuwa
Unajua
Miwani, ule miwani.
inadu. Huyo miwani. Ukaona akiongea ni kama mate inakuja.
Achana na yeye, hiyo na usiingilie.
acha wewe.
Mbona unaingilia sana?
Guys.
Una criticize bana.
Una criticize. Hii ni maumbile.
Hakuna maumbile.
Maumbile ya Mungu.
Hakuna maumbile.
Wewe vile ulikuwa unaogopa kwa kutembea na huyo dem mchana, mbona?
Sura.
Ushaipatana na mbogi?
Bas, kai.
Ushaipatana na mbogi?
Ni mbaya.
Mbogi medu.
Unaona tu mbogi ndio ile inakaa.
Alafu uko na nini?
Unaweza mwambia tuachanie tu hapa.
Unaambia dem twende hivi.
Niombe tutuishie.
Hiyo ni nini ngumu kusolve bana. Sasa waanze kumwingililia ukiwa hapo.
Watakuwa tu wanakucheka. Wewe unajua ni nini wanacheka.
Ama hata wawagotee alafu saa zile sasa utapatana na wao.
Rada morio.
Waanze kukushow. Yaani uliona tu upige huyo manzi.
Watakung'ora. Watakung'ora.
Lakini usisikize mbogi bana. Kama umependa mtu bana.
Kama umependa mtu ni sawa. Lakini si wa huyu.
Angu alifanya nini? Unaingilia wangu na unaogopa kupatana na wako mchana. Mchana tu. Mchana anagonga naye kwa giza.
Sasa huyo dem alimkatia, ulikatiwa?
Bele mtu sikiaje katiwa.
Sikia poa. Unapendwa. Unapigiwa kila time.
Napigiwa.
Manze. Kila Tuesday anajua once.
Mambo yake.
Manze. Ka video call hapo.
Kila Tuesday kuna zingine hata zikamingi Tuesday.
Ba, kuna hadi za Thursday. Kulikuwa hadi na za Thursday.
Thursday ama Monday.
Wow.
Watumiwa mapema.
Ya Monday inaweza kuwa fiti. Ya Monday inaweza kuwa fiti.
Mali unaweza nice.
Umetumiwa mapema.
Ya Monday unaweza sikia poa.
Hadi siku ya kwanza unaweza shinda tu fiti hata ukisikia vibaya.
Ama wasukumia wiki nzima. Lakini mbona utumie kwa simu? Si ukuje tu bana tuone live bana.
Kwa nyumba ya nani?
Unajua sasa hiyo kutuma kwa simu labda hata siwe peke yako natumiwa. Hiyo ndio shida.
By the way. Si ndio?
Nafaa kumwambia hivyo, ndiye alikuwa anatumiwa.
Bana, labda hata siwe peke yako natumiwa.
Lakini mbona unasikia?
Ulifikiria hivyo, ulikuwa unafikiria hivyo.
Hapana.
Lakini kutumia kitu ufikiriangi hivyo.
Manze, unasikia poa.
Wacha.
Unasikia kama ni poa.
Unafungua simu unapatana na
Unajua pata picha nyingine unaona tu hii picha si ya leo.
Zi, sasa yangu ilikuwa video.
Ni ya lini?
Kuna tu nyingine unaona mazi picha imekaa.
Ile ya 2019.
Hii haiwezi kuwa ni mimi peke yangu nimetumiwa.
Ya ule jamaa alikuwa na hii mali. Ni huyu jamaa.
Mazi acha hizo.
Zi, lakini acha atume akuje yeye mwenyewe. Zote ni sawa.
Usinitumie, kuja tu tuone. Lakini mimi sipendi kutumia hizo vitu. Yaani upuzi.
Mtu anasikianga. Enyewe kuna mtu ananijali pahali walai.
Akuje, tuzione ndio hizo alafu tumalize hiyo story. Kutuma bana. Maybe Davis ametumiwa, umetumiwa. Sisi wote tuna appreciate.
Alikuwa anakusukumianga?
Nini?
Viwans. Oh.
Hujatumiwa?
Nani?
Manzi unateseka bana.
Zi, manzi huyu alikuwa anakujanga kwao.
Sasa mimi si anakaa.
Manzi huyu alikuwa anakujanga.
Unaona hivyo vile unasema, wewe vile unasema hutaki kutumiwa. Yangu sasa hiyo vile unasema.
Unajua hiyo kutumiwa bado ikuangi tu inatakanga tu unatumiwa ndio uoneshe mbugi yani. Mbugi aone yenyewe uko sawa.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio reason ya kutumiwa bana.
Bas, nilikuwa nimejaza.
Hadi na screen record video call.
Hiyo jamaa ko on.
Budu unapewa hadi video call. Zako basi ni legit.
Video call usiku hapo.
Zako ni legit.
Hii zake ni zenyewe.
Zake nazo ni legit man.
Nilikuwa nazi screen record. The next day niko hapa.
Ujamaa yani, eh? Unataka kuniambia jamaa ngoja tu Tuesday ako na simu mbili.
Si mbili, nilikuwa na screen record. Tenje iko na nini ya ku screen record tu.
Oh, una screen record tu peke yake.
Haya itachukua video yake sasa.
Mnaingia tu live.
Mi ulikuwa unasalimiana tu hapo hai.
Nilikuwa nasikia fiti.
Hairudishwi inarudi na mapicha karibu 8 hapa.
Ya ingine ni i5.
Anza kuanalyze analyze. Ai. Hapa kuna zenye si za leo.
Madayola, Madayola. Gidayola. Ayo bana.
Unajua kitu latest tu unaona hii na imepigwa saa hii.
Kuna yenyewe unajua tu hii nayo hata si ya hii mwaka.
Maana simu ni Tecno.
Hapana, kitu yenye si ya leo. Mbona hii ingine ina shine, hii ingine haishine?
Ni effect, ni filter.
Labda ni filter. Labda ni filter.
Ni filter.
Filter gani?
Ni filter.
Kama unapiga piga zote saa hii utumie mara moja. Si hata unatumia za yenye umeshatumia bado watu wengine baba. Na kwanza hata dem uaibiki bado unatumia huyu unatumia mwingine. Nikiamua kukuseti.
Kwa social media.
Si ndio si unaingia tu mneti.
Manze hiyo ya picha na hayo inaweza kuwa nini?
Unatuma hadi ukiwa umeweka tu kisura hapo. Kuanika.
Mbaya bana.
Nilicheki juzi kuna manzi alikuwa anazunguka na zinaitwa manini? Ma billboard ama zinaitwa
Zile billboard za kwenye.
kama za maandamano, lakini sasa yeye picha ya boy wake iko hapo. Alafu sasa anasaidiwa na madem fulani. Sijui anaitwa Nick. Anazunguka akisema huyu ni mwongo, Nick ni mwongo, Nick ni mwongo. CBD. Nick aliachwa.
Mkali aje, wewe ulifanya mbaya.
Nick alifanya mbaya.
Nick manze.
Lakini si poa.
Nick. Lakini waliumwa, wewe ulikuwa unampenda.
Ndio uone basi afanye hivyo, labda alikuwa anapenda Nick mbaya.
Nataka unampenda, mbona uende ukinini?
Alafu unapata hii nguvu wapi ya kuinua billboard ya mtu tu, mtu ni muongo.
Sasa imagine sura yangu sasa ikuwe kwa billboard.
Uko famous.
Nimeachana. Nasikia poa followers.
Wewe yako nayo inaeleweka.
Si followers, upata tu demu unakatia. Ah.
Unakaa tu fisi, wewe life yako inaeleweka.
Mimi
Jamaa katu busy.
Au unakaa tu fisi.
zi. Playboy. Ni ile yenyewe na advice ma mamorio venye watacheat, lakini mimi si cheat. Mimi kaa kuna kitu sipendi ni kucheat.
Si demu yako. Usicheat demu yako. Sasa wewe ni loyal.
Sina dem.
Nasema au ungekuwa na demu. Wewe ni loyal.
Si cheat, sijai cheat hadi.
Unakuwa loyal.
Nakuanga loyal.
Mimi kitu yenye najaribu ku advise ni ukiwa na dem, una hiyo dem na kwenda back kaa wawili.
Na reserve hadi.
Si ndio? In case hapa kuchemke,
Sawa wawili, mmoja ni substitute, mwingine ni reserve.
ba in case hapa kuchemke kuna plan B na C, unaelewa?
Na nilichapianga huyu jamaa.
Unacheza EPL, unacheza Champions League, afu hapa kando unacheza FA.
Ba simple.
Alafu usichukue wa high class wote.
Nilikuwa jaribu kuambia hii ndugu hivyo nahitaji kusikia.
Pia mimi nilimshow, nilikushow.
Jamani.
Napendwa. Napendwa alafu.
Iliisha, iliisha, iliisha.
Guy.
Mandugu, zilisha.
Wa. Hiyo time alikuwa amefall.
Yani tu.
Yaani hadi naweza mpigia simu ashiki. Najua tu sawa uko na manzi.
Jamaa yangu ni nini?
Nampigia simu ashiki.
Jaribu tu ukuwe na plan B kaa wawili. Ndio tu usiumie sana.
Manze, ndio ukiachwa wewe utasikia vibaya juu na kuna mwingine.
Na ule wa nyuma.
Hii advice ni yako.
Ni yako.
Ndio tunajaribu
Sasa
Ni
kukuambia.
mimi sitaki dem, sasa niko tu.
Hata ukitafuta bibi. Oh.
Bibi.
Bibi una settle lakini sawa.
Yaani
Unajifanya ati utajua. Kwani una survive aje?
hivyo tu mmoja tu.
Ama airport, ulitupatia mambo ya airport. Huko ndio unaendanga.
Nani? Aizi. Hiyo siwezi kanyaga.
Una survive aje?
Nani? Mimi. Si unalala unakula unalala. Sasa mambo unakula tu unashiba.
Hivyo ndio niko sahi. Wasichana acha tuachie huyu jamaa tuone.
Unajipeleka tu out.
Ati
Acha tuachie huyu jamaa.
mimi sina wasichana, kitu najaribu kusema ni
Wasichana ni wakora.
Wale nao hapana.
Wasichana.
Yore na hapa.
Kama kuna watu wakora hii dunia ni wasichana.
Anaingilia wasichana.
Ni kweli.
Unajua bana watu wafanani bana.
Hakuna mambo na kufanana.
Jamaa anapendwa.
Hey.
Jamaa anapendwa.
Ati hey.
Hapana. Mimi kitu yenye najaribu.
Pia huyu hiyo time alikuwa anasemanga wasichana hawafanani.
Unaona hivyo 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 the same. Nilikuwa nasema.
Alikuwa anasema wasichana hawafanani.
Wasichana hawafanani.
Wasichana hawafanani.
Wanafanana.
Sawa. Uzuri utatuambia tu.
Mimi sitaki kujiharibia.
Uzuri utatuambia tu.
Hebu tulieni.
Kwa jaribia kwa na mtu.
Uzuri utatuambia tu.
Kujiharibia.
Sawa.
Ni mbaya. Anko.
Lakini msikuwe na demu moja.
Lakini advice yake iko on. Yeye anajiambia hivyo.
Si nilikwambia?
Yeah, iko on. Iko vipi?
Ama muoe tu basi mara moja.
Uongo.
Alafu akufanye mbaya tena.
Ai, mkioa hamwezi achana.
Nani alisema? Nani alisema?
Wallahi tena.
Mbona?
Haki ya nani?
Nani alisema?
Mbona?
Si unampea dumbo.
Si mimi nabaki na mtoto.
Sijui uko na dumbo.
Hawezi kuacha bana. Haki.
Kuna watu wanaachana nanga. Wanakuwa wamepeana.
Shida sasa ya kuoa ni mtachoka bana.
Si ndio hiyo, ukichoka saa inabidi tu manze.
Kuonana na yeye hapo kila siku bana. Mwangu mko na hii kichwa ndio inanizoea.
Usi hata hiyo ndio inakuanga ufala walai.
Wanaona kichwa the same. Si ni mtu wako.
Hata kama lazima kuwe na varieties, unaona?
Hapana.
Nini?
Different different.
Mami apake makeup basi akilala.
Si ndio? Hii weekend na huyu mwingine.
Bas.
Wewe na mimi sijamaanisha hivyo. Mimi sitaki kujiharibia hapa.
Jamaa kuna dem.
Jamaa ako na manzi.
Jamaa kuna manzi.
Sijakataa.
Jamaa anapendwa.
Sitaki kujiharibia.
Serie walai.
Maneno nasema hapa si mimi.
Si ni script tu.
Si mageni, si mageni.
Si mimi nimesema hizo story.
Haya.
Si ni script.
Kila mtu amesema hivyo lakini huko nje tunajua uko na dem.
Oh, jamaa kuna DM. Ana feel fit.
Nimecheki comedian anaitwa Sami Kioko. Kuna tenda alikuwa amepewa na gavana wa Machakos
Yeah.
ya tailoring. Anakuanga na kampuni ya manguo ya masuti hivi.
Nguo.
Saa kulipwa for 2 years hadi saa hii.
Miaka 2.
Manze 19 million.
Kwani alikuwa atengeneza nini?
Si manguo. Kampuni.
Nguo za gavana?
Nguo za gavana. Kampuni moja yake.
Si umesema gavana?
Kampuni ni yake. Ni ya manguo sasa, amepewa tenda sasa ya kutengeneza manguo nini nini.
Sasa amepewa tenda. Nikaona vile foreman.
Tena nini kwanza tuanze hapo.
Si ndio nakwambia foreman, anaambia ngoaje. Cheki hii barabara.
Contract.
Basi
Contract.
Mseme hivyo.
Ndio hiyo sasa.
Sasa alikuwa contract ya
Kushona manguo.
nguo za gavana.
si za gavana.
Nguo za nani?
Za serikali watu wa nini? Wenye wanafanya Machakos.
Official clothes.
So yeye anashonanga tu analipwa.
Si yeye. Sasa ameandika watu, ameandika watu.
Kampuni.
Yeye kuna kampuni. So kampuni inatengenezea gavana manguo.
Basi.
Mimi nikishangaza kulipwa hiyo 19. Hiyo pesa ni mob.
19 million. Miaka 2 amevumilia.
Unaweza vumilia miaka 2.
Kwani yeye alikuwa anakula nini?
Ni comedian, alikuwa na madodo atakama lakini
Kwani hizo nguo
Unaweza vumilia, lakini sema alikuwa na pesa kama alivumilia hizo miaka. Mimi siwezi vumilia miaka 2 bana.
ako na do. Kama amevumilia 19 miaka 2. Wa?
sasa na au anafanya kazi hapo.
Sasa juzi ameenda akakesha hapo nje ya ofisi ya governor. Akilia hadi apewe do zake.
Jamaa pesa zake man.
Wafanyikazi wake wana nini rent.
Na yeye before agree si angelipwa pesa kwanza.
Manini za gava ziwakingi hivyo.
Sasa ufanye kazi kwanza ndio ulipwe.
You don't work like that. Kula jasho yako.
Kazi alikuwa anafaa malize after how long?
Yes, unasikia imetake 2 years.
So alikuwa anafaa kulipwa after 2 years.
Sidhani.
Si anafaa
Before.
Amevumilia 2 years.
Iko vile nafaa kwa before 2 years.
au jamaa ndio mjinga, huyu jamaa ni
Mjinga aje.
Nilikuwa nasikizanga.
hapana, wewe unafanya aje kazi bana nulipwe? Mwezi imefika hujalipwa mwaka.
Lakini hadi mimi nikipita miezi 3 ni mbaya. 3.
Wange agree kwanza apewe do kiasi ya yaani hata kama ni ka deposit, si ndio? Apigwe depo hapo ya kuanza shughuli.
Labda alipigwa hiyo.
Hadi ile kuota ya ile pesa.
Hiyo lazima ya kwanza.
Ama kuota nusu hiyo.
Lakini si fiti.
Miaka 2 nazo ni mingi.
Alafu kulikuwa na best yake alimshowingi ako na connections za huyo gavana. Sasa hiyo ndio yenye alienda hapo kwa ofisi, huyo best yake ashiki tenje.
Gavana hadi sahii bado wako.
Na alikana hadi.
Na asiapigie gavana simu.
Alikana.
Si gavana unasikia alikana.
Alikana gavana.
Na akamwambia kuna
Gavana alilenga.
hey, ni mbaya.
Alifunga akasema till further notice.
Na si kampuni yake bado iko on.
Alifunga.
Si alishafunga.
Alifunga.
Alifunga kampuni.
Alifunga tu juzi. Akasema till further notice.
Na si auze hizo equipment za hizo vitu tulikuwa tunatengeneza hizo manguo. Hizo equipment. Anaweza pata pesa.
Hizo vitu zenye alikuwa na nini kwani zilikuwa zinaenda wapi mbona? Zungo zenye alikuwa anatengeneza.
Bidhaa si akiuza hizo nguo zinatengenezwa, kwani hizo pesa zinaenda kwa gavana?
Sijui.
Mimi ningekuwa ningeuza hizo mashine. Hizo mashine za kununua nguo.
Mashini zako.
Nijilipe. Si
Uuze
Mashini zako.
umepewa contract.
mashini zako. Utaenda hadi loss sana.
Hizo mashini si ni gavana amenunua.
Alipewa contract.
Zi, kampuni ni yako.
Ni yeye amenunua.
Si ni kampuni ni yako, so we ndio uko na vitu.
Oh, vitu ni zako.
Nika factory, sio we ndio uko na vitu. So wewe unapewa tu ututengenezee.
Si uze hizo mashine. Si uuze tu hizo mashine kwa hizo vitu ziko hapo. Kama yeye ndio mwenye kampuni, hizo pesa alikuwa na nini hizo manguo nenda wapi? Ama ni hizo za gavana, hizo
Labda ni hizo alikuwa anategemea.
Oh.
Lakini ni mbaya walai. Ndio waamue kufanya kazi na serikali wa.
Si viti.
Yeye ndiye alijiseti, angeomba do kuanza before afanye kazi. Ama lipwe nusu.
Labda kuna yenye alipewa. Obvious kuna ile yenye unapewangwa ya kwanza kwanza.
Sasa kama alipewa, mbona basi ya pressure gavana alipewa?
Utajua.
Haku pressure gava, ali pressure huyo gavana wa nini.
Si ampigie simu.
Sishiki. Mimi ni gavana, sitashika. Sitashika simu yako.
Na si basi mimi kazi yako naachana naye basi. Contract yako naachana naye.
Si ashaachana nayo. Ndio nataka hapo.
Lakini si ngori ni ulikuwa ushaanza kufanya fanya.
19 milioni nyingi buda.
Sana.
Hapo unanunua gari, unajenga nyumba.
Nimemfanya mbaya walai. Wa.
19 bilioni ni mob.
I move on.
Ni mob sana.
I move on.
Hmm? Ati amu?
I move on.
Move on.
I move on.
I move on basi.
I move on, I move on.
Si fiti lakini kai.
Eh, kwangi viti, kwangi poa. Ni mbaya.
Manzi hadi alikuwa analia akiwa tu kwa gari yake.
Ni uchungu.
Hai, ni mtu ako na gari.
Ukiacha unalilia wapi?
Alikuwa analia kai.
Unalilia kwa room yako. Jamaa analia kwa gari.
Huyu mtu ako na gari ako fiti.
Ni uchungu. 19 million. Ni uchungu.
Sana.
Pesa ni mob.
Kwani rada ni hapa.
Hii wiki watu wamekuwa mapati za Halloween.
Mimi nilishangaa Kenya watu wana celebrate Halloween.
Hey. Manze.
Mimi sijaiona.
Watu wamejitokeza wengi.
Eh,
Wengi sana.
kama hii nini, hii the bag. Mbona madem? The bag it.
Alafu pesa za hizo costume haki ya nani? Mko na do.
Nani? Wao.
Mko na pesa wala.
Wao wako na pesa.
Kai. Si tu nibuy costume ya Halloween nionekane kama Superman. Ama Batman.
Kwa sababu unaweza penda kuwa nani?
Mimi
Yeah.
Flash.
Flash.
Ya Flash na Halloween ni uongo. Huyu ni mtoto.
You toto.
Kwani mtoto aje?
Huyu naye ni mtoto.
Mtoto aje?
Hizo si ni movie za watu wengi.
Si ni mask tu, ni mask.
Si hapo kila mtu sasa amekuja na design yake.
Anataka tu kuvaa mask ajibambe.
Ni mask tu.
Ah, lakini wewe ndio unaamua ndio.
Ama unapakwa tu rangi ya Joker.
Mimi joke inaweza kuwa on. Kwanza ile kuna yenye uchora kwa meno. Makeup. Hey,
Hii.
Hadi unaochigi hadi unaochigi hizo movie wala.
iko on. Ai, Buda, movie ni Justice League. Justice League, hizo movie zilikuwa on. Hizo movie kitambo zilikuwa on.
Nilikuwa na uchigi Avengers. Avengers ilikuwa gani?
Avengers ilikuwa hatari.
Unajing'ora hapo ende superhero tu superhero unawapeleka na mtaa.
Captain Ma, alikuwa anaitwa Captain America na Thor.
America.
Nilikuwa kadhaa.
Pia mimi.
Wewe nimetoka kadhaa mbaya.
Nilikuwa tho.
Jamaa alikuwa tho.
Hey, hizo alikuwa hatari.
Mzee.
Wa.
Mimi nilikuwa Spider-Man.
Nimejitengenezea nyumba ingine hapo.
Nilipenda tu Spider-Man.
Spider-Man matako.
Spider-Man.
Spider-Man mpuzi.
Penda tu Spider-Man.
Eh.
Jamaa kuwaona.
Ulichagua mtu ana nguvu.
Jamaa ako na akili, si nguvu peke yake. Anafikiria haraka. Ama nani?
Nani?
Naitwa Haji, nimesahau jina. Mwenye ufanya fanya hiyo maneno.
Ulikuwa na Hulk.
Acha na Hulk.
Green Lantern.
Green Lantern wa Justice League, si wa Avengers.
Nilipata ujinga.
Eh?
Ati mwenye afanyaje?
Wonder Woman.
Alikuwa afanyaje?
Unaweza teleport anafanya hivi.
Mbaya.
Ben 10.
Si Ben 10. Si unamkumbuka?
Sijui Dr. Kim.
Doctor.
Doctor Strange.
Ah, ndio hiyo sasa.
Doctor Strange yuko on. Ni nini? Jina tu.
Eh?
Huyo alikuwa.
Daktari yuko on. Kwa anaweza kata vitu na hiyo
Sijawatch movie zake.
Sasa unawatchigi nini basi?
kitu yake.
Nilikuwa nazisikia after watu wamewatch. Ah.
Spoke after watch. Tafuta uone.
Mm-mm. We. Cut.